Lakini kwa vile sasa nimekuwa nikifanya kazi katika wilaya zote, inategemea na changamoto iliyopo kwenye eneo fulani. Wiki iliyopita kama unavyofahamu, tulipeleka vifaa kwenye ujenzi wa darasa shikizi. Tulipeleka vifaa vyote vya kuwezekea darasa. Lakini tumepeleka huko Newala simenti kwa ajili pia ya kujenga bweni la wasichana. Tumepeleka mabati kwa ajili ya kurekebisha shule aliyosoma kakaangu Mzee Mkuchika, ilikuwa inavuja, na wilaya zingine zote kama ambavyo wewe unafahamu. Kwa wale ambao hatuko nao huko kwenye ziara, lakini nadhani mnasoma kwenye mitandao. Huo ni wajibu kama ambavyo nimeelekezwa. Sasa leo imenipendeza tu kwamba isionekane nafanya kwenye wilaya zingine zote alafu huku nyumbani sifiki. Lakini kwa sababu wajibu wangu kwa mujibu wa kanuni ya UWT ni kuhakikisha nasimamia ustawi wa wanawake. Kwa hiyo hapa tuna zahanati ambayo imejengwa kweli kwa nguvu za wananchi. Na mimi naomba nitumie fursa hii kuwapongeza wananchi wote, wale walioshiriki kikamilifu kutoa michango, kuleta nguvu zao. Lakini pia nimpongeze mbunge wa jimbo letu Cecil David Mwambe, kwa sababu kuna siku nilikuwa napita nina haraka, lakini nilimuona hapa akiwa anaendelea kutekeleza wajibu wake na najua na mchango wake mkubwa upo. Lakini mimi na yeye tunashirikiana, na hata wakati nafikiria kwamba sasa napeleka simenti mifuko 30 Mkwapa, ni kata ya kata gani? Na Matutu. Nikamwambia lakini pale Lukuledi mama zangu, shangazi zangu, dada zangu wanaenda wanalalamika kwamba wanatozwa kwa Sister Barabara. Weche Modo unamjua Sister Mzungu, iko kule kliniki. Sasa wanasema wanaenda kujifungulia kule wanatozwa. Sasa wakati mwingine na walazimu kusimama kwenye mkwaju pale kujifungua kwa sababu ya shilingi ngapi wanaotozwa kwenye kujifungua. Kwa hiyo tukiimarisha hapa, ina maana Lukuledi A na Lukuledi B hawataenda kwa Sister Barabara, watajifungulia hapa. Huduma zile zitakazokuwa zimezidi wataenda pengine huko Maindo. Na ndio maana serikali pendwa ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea mtaalamu na mko wawili. Sasa tumeletewa mtaalamu ili huduma ianze, na wananchi sasa wanapata huduma hapa, inaitwa huduma ya wagonjwa wa nje OPD. Hata kama ukiona kama bado hakujakamilika, lakini mimi nikuhakikishie serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyo sikivu, hii leo tunaiona hivi, lakini kadiri tunavyoendelea itaendelea kuimarika. Na dokta, tunakutia moyo sana. Huku ni kijijini, lakini mandhari umekuja, si umeona umekuja na mguu wa baraka. Umekuja, mimi nikaja kuongea na dokta. Sasa hapa tuanze na hiki chumba tutafanya, lakini si umeninong'oneza leo kwamba zinakuja hela kwa ajili ya kutekeleza kichomea taka pale. Na huo ndio mwanzo, lakini umeona serikali ya kijiji imejiongeza, inafanya wiring. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hiyo kazi tutaendelea kuifanya kwa sababu ndio wenye serikali.
Amina.
Makamu mwenyekiti wa halmashauri, mandhari mmeweka kwenye safari hii, hizo fedha zinazokuja kwenye zahanati ya Lukuledi, kwa kweli ni kazi yetu sisi wabunge na madiwani ambao tunaingia kwenye baraza lako, kwa sababu tumekuwa tukitaja changamoto na ninakushukuru sana. Na kwa kweli tutakavyoendelea huko, msiache hiyo fedha iliyotengwa kuja sasa isiwe mwisho. Bado nyumba yetu hii haijafanana bado na kuwa taasisi ya serikali. Sasa serikali ya kijiji inaweka tu hivyo, lakini hapa kuna ceiling board, kuna mambo mengi bado. Kwa hiyo tunafanya tu kwa kiasi. Kwa hiyo ndugu zangu, mchango wangu wa leo utahusisha tofali 400 kama ambavyo mnaziona pale zimeanza kuja ili tuweze kufanya kazi. Na kazi kubwa hapa ni ya kujenga lile shimo. Tumeona chumba chetu cha kujifungulia pale. Sasa huyu mama kazi ya kujifungua unaijua katibu. Sasa atakapotaka kujisaidia hakuna mahali, mfumo ulikuwa hakuna. Na hawezi kutoka huku mama anataka kujifungua na kagulo tu. Wewe si unajua kazi ilivyo ngumu.
Hajawahi kuingia ndani.
Hajawahi, lakini ujue kabisa tukienda kule ni kufa ama kupona. Sasa huwezi kukumbuka kwamba hapa sijavaa kitenge na kagulo. Sasa kutoka huku kwenda mpaka kule kwenye vyoo ni mbali. Kwa hiyo ndo maana kuna ule mfumo. Kwa hiyo tutataka lile shimo lijengwe ili kuunganisha mfumo wa choo pamoja na shimo.
Daktari, ule mradi wako wa kule Chomataka na nini utaendelea nao kwa mujibu wa fedha za serikali zitakavyokuja. Na unavyoona nilivyo na bahati, mimi mtoto wa chifu mzee. Yaani nilivyosema tunatia mguu na serikali imesema inaleta hela. Makofi tafadhali.
Mambo ya
Sasa tutakabidhi hivyo leo. Hizo tofali 400 hakuna kilichoharibika. Tutajua zitafanya kazi tu. Zilikuwa kwa ajili ya shimo la kondo, lakini na shimo hili. Na leo tumekubaliana shimo liwe la uduara. Kwa hiyo hesabu za tofali inawezekana ikabadilika, itaongezeka. Zitakazobaki hakuna kitakachoharibika, zitaendelea kufanya kazi hapa kwa maslahi ya watu wa nini? Wa Lukuledi. Lakini kutakuwa na nondo ndo kama hizo zipo. Kokoto ndoo 120 zitakuja kwa kazi hiyo, ambapo ilikuwa sasa mashimo yote mawili, shimo la kondo na shimo hili. Sasa kwa sababu hilo la kondo wanachukua serikali, mabomba mawili ni hayo, waya kilo 5 upo pale, mchanga tripu 2 nadhani sasa sijajua huo wamekuletea tripu 2 sawa, lakini kuna simenti mifuko 40. Mzee umekuja nayo mingapi? Imekuja 30. Basi hiyo mingine itakuja, mifuko 40 iko hapa na itafanya kazi. Lakini naamini hii iliyokuja peke yake inatosha kwa sababu kile shimo lingine limefanyaje? Limeshachukuliwa na serikali. Mama, tunakushukuru sana. Sasa simenti itakaobaki fundi kwenye kujenga lile shimo, ina maana itarekebisha maeneo yote. Hatuna sababu, watu wa Lukuledi ni mission bwana. Sasa ukiona steps zinakuwa hivi zinangunja, hapana. Rampu ile jenga. Yaani maeneo yote dokta utakayoona hapa inahitaji simenti, chooni kule. Mzee tiles ukatafute kwa bili yangu tukamilishe hilo jambo. Tunataka mama akija hapa kujifungua, akiingia pale kwenye chumba ajisaidie huko huko, mambo daktari asifanyaje? Sio mambo ya kuchukua makopo hapa kwenda kutupa kule kama mtondoa zamani. UWT oye.
Kwanza kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Agnes Elias Hokororo kwa jitihada. Huu ni mwendelezo mwenyekiti. Tuna ziara ya kuimarisha chama hasa jumuiya yetu ya UWT. Tumezunguka toka mwezi wa 4 mwishoni. Wilaya zetu ziko 6. Tulizunguka akifanya mambo kama haya ya kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika jitihada ambazo anaendeleza nazo. Lakini washukuru wananchi wa Lukuledi kwa kweli. Nimepata taarifa kwamba hizi ni nguvu zenu za wananchi, si?
Ni kweli.
Kwa hiyo katika hili Mheshimiwa mbunge akaguswa, na huyu mbunge anatokana na kata hii ya Lukuledi. Kwa hiyo pale alipofanya kwa kweli tumshukuru sana. Na hakika hii sio mwisho. Kwa ninavyomjua Agnes, sisi UWT tuna imani naye na tunamuombea uchaguzi huu, pengine Mwenyezi Mungu ambariki arudi tena ili vipolo vyote vile vilivyobaki aweze kutumalizia. Sisi oye.
Kevin Silimu Milanzi, hasa mtendaji wa kijiji cha Lukuledi BA. Kwanza nichukue nafasi kuwakaribisheni kujisikia huko nyumbani. Lakini kwa niaba ya wanakijiji wote wa Lukuledi A na B, tunashukuru sana kwa jinsi Mheshimiwa mbunge alivyoweza kutukumbuka sisi watu wa Lukuledi. Kwa kweli zahanati yetu imeanza katika mazingira magumu, lakini alipotembelea aliona changamoto muhimu inayotakiwa kuanzia kufanyia kazi, na alitoa ahadi, ahadi yake leo anafanya nini? Anaitimiza. Ni mtu ambaye anatimiza ahadi. Ninavyosema hivi, hata mimi mwenyewe kule nako najenga na vijiji viwili, naye aliniahidi juzi, alinipigia kwamba naleta hii mifuko, na hapa ameshatamka kwamba ninaleta. Lengo letu ni nini? Kweli akina mama na watoto chini ya miaka 5 wanapata shida sana. Ukiangalia na ugonjwa wa malaria ndio unawasumbua sana akina mama na watoto. Anapofanya hivi, mimi nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumbariki, aweze kurudi tena, si tu kwamba kwa Lukuledi, kwa jimbo zima anavyotembea au mkoa mzima. Kazi hii imebeba nyinyi akina mama. Naombeni mnaposema amerudi ingie mpaka rohoni. Leo ni Jumapili. Kwa sababu mkisema hivyo hata sisi tutanufaika sana, viongozi wa vijiji kupata mchango kutoka kwa mheshimiwa. Sitasema sana, niombe tu Mungu akubariki na kila kanyago naye kanyaga Mungu ateke mateka uingie kwenye mafanikio. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Gelas Kimario, ni daktari katika zahanati ya Lukuledi, na nashukuru kwa wote ambao mliweza kufika, na pia namshukuru Mbunge wetu kwa mchango wake aliotuletea siku ya leo, maana alituahidi, na tuna changamoto kadhaa huku ndani hasa kwa kina mama wajawazito, na ameweza kutuletea hivyo vitu kwa ajili ya kutekeleza ujenzi huu. Kwa hiyo mimi naomba na namshukuru sana, na azidi kutulinda siku zote na azidi kutusaidia mpaka tutakapokamilisha zoezi letu. Ninachoahidi ni kwamba kwa hivi vitu alivyotusaidia Mheshimiwa mbunge tutavitekeleza kwa uhakika na tutahakikisha kuanzia Mungu akijalia kuanzia mwezi wa 6 kuendelea, basi wakina mama wote wataweza kupata huduma kujalizika pale.